Jimbo la Ukonga katika majimbo yote 10 ya mkoa wa Dar es Salaam tunaweza kusema ndio jimbo pekee lenye changamoto kubwa ya barabara. Makazi mengi ni mapya. Sasa tunaipongeza sana serikali. Serikali imekuwa ikitenga fedha kupitia TARURA kwa ajili ya ujenzi wa barabara za ndani. Hivi ninavyozungumza tayari serikali kupitia TANROADS ishapata mkandarasi wa mradi wa mabasi yaendayo haraka awamu ya 3 kuanzia Gongo la Mboto mpaka Kariakoo kupita moja kwa moja na kupitia Buguruni. Lakini bado changamoto za barabara ni kubwa. Hivi tunavyozungumza tayari kuna wakandarasi kwenye maeneo mbalimbali ndani ya jimbo letu, Magore, Bomba Mbili, Majoe, kwenye barabara za ndani, Mwanagati, wakirekebisha barabara kwenye kiwango cha changarawe. Lakini tulisema sisi kama ofisi ya mbunge kwamba hatuwezi tukaacha kwa uwezo huu wa serikali wakati wasubiri miradi mikubwa ile DMDP ambayo itajenga barabara hizi kwa kiwango cha lami, na kama barabara hii ya Kivule Msongola ambayo kwenye ilani ya uchaguzi ijengwe wakati wananchi mvua zikinyesha wanateseka. Kwa hiyo tulisema sisi lazima kama viongozi tuchukue wajibu wa kuhakikisha barabara hizi hasa zinazotumiwa na madaladala ambazo wananchi mvua ikinyesha zinaharibika, nauli inapanda na usafiri unakuwa ni wa tabu sana, tuzibebe. Kwa leo nimezindua hapa Kivule kwamba barabara hii unaona ya Kivule frame 10 mpaka Msongola, barabara ya Mombasa Mazizini Moshiba mpaka hapa Mwembeni, barabara ya kwa Diwani Bomba Mbili na barabara ya Pugu Majoe Viwege. Hizo barabara nne hizi nimesema mbunge atahakikisha kwamba inyeshe mvua liwake jua angalau zinapitika toka kwake yeye kama mbunge wa jimbo la Ukonga. Wakati huo tukiendelea kuishawishi na kuishauri serikali kuona kero hizi na kuongeza kasi kule kwenye mazungumzo ya Benki ya Dunia kwenye mradi wa DMDP awamu ya pili kuongeza kasi, lakini huku ndani wakati tunagawana fedha za maendeleo, na nimetumia fursa hii vile vile kuomba wananchi wa jimbo la Ukonga mwakani kwenye sensa ya watu na makazi kujitokeza kwa wingi sana kuhesabiwa. Kwa nini? Serikali inafanya kazi kwa takwimu. Tumegawana bungeni pale, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tunamshukuru sana, alitupa kila jimbo shilingi milioni 500. Wanasema kwenye vitabu vya dini, asiyeshukuru kwa kidogo hatashukuru kwa kikubwa. Zile milioni 500 tumepeleka barabara ya Nyangasa Magore na kwa Diwani Bomba Mbili. Lakini kwa jimbo la Ukonga ni kama tone la sukari kwenye bahari ya chumvi. Kwa wakijitokeza kwa wingi kwenye sensa watu na makazi, tutapata takwimu ambazo zitasaidia kuonyesha mahitaji halisi ya watu. Sababu miradi ya maendeleo haipangwi kwa kulingana lingana, ingawa tungependa sana kuwa sawa. Na ndio maana hata kwenye madarasa ya COVID tumemshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Katika halmashauri zote nchi nzima, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ndio imepata fedha nyingi kuliko zote, shilingi bilioni 5.1, si kwa upendeleo bali kwa idadi ya wanafunzi wa kidato cha kwanza na upungufu wa madarasa tulionayo. Na ndio maana jimbo la Ukonga limepata bilioni 5 milioni 580 kwa sababu ya idadi ya watoto walioko mashuleni. Sasa wenzetu wa shule wanaingiza watoto kila mwaka, kwa hesabu yao iko intact kila mwaka. Sensa watu na makazi inafanyika kila baada ya miaka 10. Kwa sensa ya mwisho ilifanyika 2012. Ukonga inasomeka ina watu 530,000. Wakati watu wajiandikisha kupiga kura uchaguzi uliopita 2020 ni 398,316, sawa na watu 400,000. Sasa huwezi kuwa na wapiga kura 400,000 watu wazima wenye miaka 18 na kuendelea, afu na watoto 130,000, haiwezekani. Kwa natoa wito kwa wananchi wa jimbo la Ukonga tujitokeze kwa wingi tuhesabiwe. Sisi tunaamini Ukonga ina watu wasiopungua 1,500,000. Na watu hao ndio watu tumeomba kupata wilaya ya Ukonga, na tunaomba vile vile ikipendekeza serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tupate majimbo mawili ili angalau mwananchi mmoja wa Tanzania ile ratio ya baina ya kiongozi na mwananchi iwe sawa kwa maeneo yote.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.